Shalom, shalom, mpendwa mtu wa Mungu. Karibu tusikilize neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Pendwa mtu wa Mungu, tunatambua habari za Musa. Wakati wa kuzaliwa kwake ilitokea mbiu ya kwamba watoto wa kiume wauawe. Akafichwa katika kisafina na akakutwa na binti wa kiongozi katika eneo lile, na akaenda akaishi katika nyumba ya ufalme. Kwa hiyo Mungu aliandaa akaishi kwa namna hiyo ili awe mkombozi. Kwa Mungu alishamwandaa tokea zamani. Na wakati huu katika neno ambalo tumelisoma, natamani tujifunze jambo moja, kwamba Mungu anathamini alichokiweka ndani yako. Nikukumbushe kwamba kuna jambo la muhimu sana ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Wewe ambao unanisikiliza wakati huu, kuna kitu Mungu alichokiweka ndani yako ambacho ni msaada kwa watu wengine. Ni msaada katika jamii, kanisa na taifa kiujumla. Na jambo hili ambalo ameliweka ndani yako, amekuamini na amekupa kibali. Musa anang'ang'ana kumwambia Mungu, kutafuta uhakika kwa Mungu kwamba je, nimepata neema ya kuwahamisha hawa watu kutoka hapa kwenda katika nchi ya ahadi? Kweli nina hiki kibali? Basi Mungu anampa uhakika. Akamwambia, ninalifahamu jina lako na wewe umepata neema mbele zangu. Kwa hiyo Musa anaendelea kukaza, anaomba. Anasema sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua. Nipate kukujua. Anatamani kumfahamu Mungu zaidi kulingana na kile ambacho Mungu anamwambia. Nataka kukujua. Akamwambia sasa, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Mazingira yote ambayo unapita, mimi nitakupa raha, utaweza kufanikisha. Akamwambia basi sawa, lakini Mungu, usipoenda pamoja na sisi, usituchukue mahali hapa. Kwa nini anasema hivi? Hapo nyuma Mungu alishamwambia Musa, akamwambia mimi nawapa oda, nendeni, nendeni, lakini sitaenda na ninyi kwa sababu mna mioyo migumu, mna mioyo migumu ninyi. Kwa hiyo hapa Musa anapokaza ya kwamba usipoenda na sisi usituchukue mahali hapa, anarejea kile ambacho Mungu alizungumza. Kwa hiyo anatafuta uhakika ya kwamba Mungu uende pamoja na sisi ili tuweze kupata kibali. Ndugu yangu mpendwa, unayesikiliza neno hili wakati huu, Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako. Wakati mwingine hakionekani kutokana na maisha unayoyaishi. Mungu ameweka vitu vya thamani sana kwetu, lakini wakati mwingine kuna tabia zinazotufanya tushindwe kukamilisha kazi ya Mungu kama ipasavyo. Sasa Musa anasema neema, anaiomba neema ya Mungu iendelee kukaa juu yake. Anaendelea kuomba uso wa Mungu ukae juu yake. Kwa nini? Huo uso wa Mungu unapokaa juu yake, ndipo yale madhaifu yake yataondoka. Atafuata oda ya Mungu mwenyewe, atafuata maelekezo ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu uso wa Mungu usipoenda na yeye, anajua kabisa sitapata kibali kutokana na jinsi nilivyo. Wapendwa, sisi jinsi tulivyo hatuwezi kupata kibali. Ndugu yangu, jinsi ulivyo huwezi kupata kibali. Hitaji uso wa Mungu katika maisha yako, kwenye kile kitu ambacho unakifanya, kwenye huduma ulionayo, kwenye familia yako, kwenye jamii na mahali pengine. Jitahidi sana, jitahidi sana ndugu yangu kuomba uso wa Mungu kuenda na wewe, kwa sababu pasipo uso wa Mungu hautaweza kufika, hautaweza kufika. Una kitu cha thamani ndugu yangu, lakini hakiwezi kuonekana, hakiwezi kupata nguvu pasipo uso wa Mungu. Mambo ya kiroho hayawezi kuimarishwa katika mwili. Mambo ya kiroho yanaimarishwa katika roho na Mungu mwenyewe. Kama Mungu amekupa kitu katika roho, kiimarishe katika roho kwa maombi, kwa kulisoma neno lake, kutafuta uso wake. Mungu anathamini kilichoko ndani yako, alichokiweka. Kwa hiyo utakapomuita atasikia na atakujibu na atakutendea kama jinsi ambavyo amekusudia, kwa sababu ni jambo la kwake, jambo la kiroho, jambo lake ambalo anataka wewe ukafanye hiyo kazi.
kama alivyompa Musa. Musa ana udhaifu wake, ni mtu wa hasira. Musa ana udhaifu wake, lakini Mungu anamwambia kwamba ninalijua jina lako, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nitakupa raha, nenda kaifanye kazi yangu. Mpendwa mtu wa Mungu, na wewe hebu usijichukie, usijikatie tamaa. Mungu anathamini ulichonacho. Inawezekana wewe unaona kama umesahaulika, lakini inawezekana kwamba bado muda wa Mungu kukidhihirisha kilichoko ndani yako haujafika. Kwa hiyo kama muda haujafika, endelea kuatamia, endelea kuatamia, endelea kuomba, endelea kutafuta uso wa Mungu. Lazima wakati ambapo Mungu, wakati wa Mungu ukifika, lazima kitadhihirika, na mwishoni mwa siku utaenda kuona matokeo mazuri kule mbele. Wapo watu ambao wanahitaji msaada kupitia hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako, na hao watu hawatakiwi kupotea kwa sababu wewe una kitu cha kuwasaidia, una kitu cha kuwasaidia, una namna ya kuwainua kwa sababu Mungu ameweka ndani yako. Jitahidi kutambua alichokiweka Mungu ndani yako ili ukifanyie kazi, ili ukiombee, ili ukitendee kazi. Utafute muda mrefu wa kukishughulikia ili kipate nguvu na nguvu ya Mungu ionekane ndani yako. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Mimi ni mwinjilisti Jeremia Nkya. Mungu akutunze. Tuendelee kusikiliza neno la Mungu nyakati nyingine. Asante.